Naam, karibu tena. Kumbuka kwamba katika kipindi hiki tunachambua masuala ya vyeti na elimu. Elimu lazima iwe ni elimu ambayo iko na hadhi, elimu ambayo cheti chake kinachoambatana na hiyo taaluma, basi taaluma hiyo, wale ambao wanamwajiri yule mwajiriwa ama yule anayefanya kazi pale lazima awe amehitimu ipasavyo. Ndiposa basi Profesa Wanjala, Dr. Rose Opondo na Lameck Tala wako hapa kuchambua hili na lile. Vile vile naarifiwa na jopo langu kwamba kule Tanzania kulikuwa na swala fulani ambapo taifa hilo lilitangaza nafasi za ajira katika vyuo vikuu na Wakenya kadhaa wakajitokeza kuomba kazi hizo. Kilichojiri ni kwamba waliomba hata ajira hizo kwa kutumia vyeti ghushi, swala ambalo linakera sana. Kwa hivyo ningependa labda nije kwako, ulichokisikia ni nini kuhusu hiyo? Tulisoma actually, tulisoma, si ndio? Kwenye magazeti.
Kulikuwa na hilo jambo ambalo walikuwa wanasema, unajua Tanzania kwa muda hawajakuwa wakiajiri wahadhiri wa vyuo vikuu. Kwa hivyo nafasi zilikuwa nyingi.
Wakenya wakajitokeza, wanataka kuwa wahadhiri kule.
Wakati Wakenya wakajitokeza, ndiyo ni taifa jirani, kwa hivyo wana nafasi sawa, kwa sababu walialika wenyeji pamoja na watu wa nje. Na walikuwa wanasema kadri watu 200 ambao walijitokeza walikuwa na vyeti bandia. Kwa hivyo bado ni swala ambalo linaangaziwa kwa ushirikisho kati ya serikali ya Kenya, zile bodi ambazo zinahusika na lile la Tanzania.
Ya Kenya.
Na ndio nilikuwa nasema kwangu mimi hili jambo la wanasiasa kutakikana wawe wamehitimu kiwango fulani cha elimu limeangazia tu jambo ambalo kadiri limeanza kuwa janga katika nchi yetu ya Kenya, ili jambo la vyeti bandia. Imekuwa kitu ambayo ni widespread maybe for a time, lakini hatukukuwa tumeizingatia ama kulitilia manani. Lakini sasa ili hizi vitu ambazo zilikuwa zinajitokeza kuhusiana na vyeti bandia kwa wanasiasa imeipatia tu, imeweka ile naweza kusema katika limelight. But imekuwa labda ni jambo ambalo hatujalishughulikia.
Kwa hivyo ndugu Lameck, wewe ukiangazia kwa mtazamo wako, huenda ikawa tukashuhudia watu wengi tu kufungwa jela bana hivi karibuni.
Wengi watajipata katika hali ngumu, na ndiposa tunapo ona bodi ambayo inataka kuzinduliwa ya Kenya National Qualification Authority, uoga ambayo niko nayo kama mtaalamu katika haya mambo ni kwamba hii bodi, je, itakuwa na uwezo ya kuuma?
Aha.
Kwa sababu tuko na mambo nyingi ambayo tumeanzisha, lakini unapata katika ile ikifika wakati wa
Ndio. Kuchukua hatua.
kuchukua hatua, kuna upungufu fulani.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hii bodi ni jambo ambalo linafaa na ilifaa jana, lakini hata leo tunashukuru ya kwamba iko hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini swali kubwa, itakuwa na makali ya kuweza kutimiza lengo lake?
Swali nzuri sana.
Jambo lingine pia itakuwa na infrastructure ama funding ya kutosha ili waweze kutimiza lengo yao. Kwa sababu kama haya hayajafanyika utapata ya kwamba bodi iko hapa, lakini iko na wachache sana.
Kuna wachache.
Na tunasema ya kwamba bodi kama hii inafaa ifanye kazi na watu wengi, institutions of higher learning, institutions of middle level and even basic what institutions. Nyingi zao hata hazina post office boxes ambazo zinafanya kazi. Nyingi zao hazina simu.
Ah.
So ni hii infrastructure ambayo itahitajikana ili ndugu yetu hapa waweze kutimiza lengo yao ni kubwa sana. Kwa hivyo itahitaji a lot of stakeholder involvement ili iweze kufanya kazi yake.
Yes. Involvement. Ni swala zuri sana, ndiposa ningependa basi nimuulize Profesa Wanjala alivyosema ndugu Lameck hapo.
Yes.
Je, unahisi kwamba mtakuwa na makali? Je, Wizara ya Elimu kupitia Daktari Matiang'i mwenyewe wamehakikisha nini?
Basi lile ni swala la muhimu na ningependa kuwajulisha kwamba vile mmeshaona katibu nini cabinet secretary wetu
Ya waziri wa elimu.
waziri Daktari Matiang'i means business.
Yes.
Mnaona vile alivyofanya cheating kwa examination mtihani na kila kitu.
Aha.
What we need ni mtu ambaye ana bidii, Na unajua sisi sasa kama shirika, as an authority, kazi yetu ni kuchambua na kutafuta kuleta wazi yale makosa.
Aha.
Makosa hii tuonyeshe basi huyu ana cheti bandia ama huyu ana cheti kamili. Na unajua katika constitution yetu, katiba yetu, kuna wale ambao wana jukumu la kuchukua hatua, kwa mfano kuwapeleka watu kwa koti. Sisi hatuwezi kufanya hiyo, ama kuwapiga fine ama kuchukua hatua fulani.
Aha.
Sasa sisi tutaomba kwamba hawa wote ambao wana jukumu la kuchukua hatua kwa uhalifu wafanye kazi yao.
Kumbuka kwamba kule nchini Tanzania yule bwana ambaye yuko katika nafasi yako hii ambayo uko nayo ndiye aliyewaanika wale watu 9,000.
Yes. Si ndio?
Sasa hapo una jukumu bana.
Sisi tayari tukishirikiana na those other quality agencies kama Commission for Universal Education, TVETA na NEC, ni kazi rahisi, tutaweza kupata hao watu.
Aha. Ndio.
Lakini sasa tutaomba kwamba prosecution, kupeleka mbele kwa koti, hiyo si jukumu letu. Kwa hivyo taifa, ikiwa tunajua kwamba hili ni jambo la muhimu ili tushike mwenendo wa kuendeleza nchi yetu, ni lazima tutii sheria, na yoyote ambaye anavunja sheria tunajua lile linatakana lifanyike. Kwa hivyo tunawahimiza wale ambao wana jukumu la kufanya hivyo wafanye hivyo.
Profesa, unajua kwanza umenikumbusha jambo fulani.
Na kwa upande wa makadirio yetu ya fedha, tumehakikishiwa kwamba tukifika sasa mwaka mpya, financial year July, tutakuwa na kiwango chetu. Sasa hii tuko na kidogo ya kuanzisha. That's why we are launching on the 9th. Lakini in the future tutakuwa na
Tunaombea kila la heri, manake hizo fedha zisionekane kwamba ni fedha tu hapo, ni bajeti tu, manake ni fedha ambazo Wakenya wangependa waone zinatumika vizuri ili kutegua kitendawili hiki, kwa sababu tunapozungumza kuhusu vyeti ghushi viko kila mahali hapa nchini Kenya, ni jambo la aibu sana.
Yes.
Kwa hivyo ni swala ambalo ujue kwamba umetwikwa jukumu ambalo profesa sasa macho yote yatakuelekea, macho yote sasa ni kwako.
Yeah.
Manake hata hili swala la honorary degrees, hizi degrees huwa ni za nini hizi?
Yeah.
Hizo sasa mtakuwa mnaangazia pia degree?
Ya, unajua kuna mambo fulani ambayo inatakana ifanyike kwa utaratibu, lakini kutii sheria ili tufate ule utaratibu ndio swala nyeti. Manake watu wengi wanajua la kufanya, lakini kwa makusudi wanafanya kinyume. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Kenya haswa, kokote tulipo, hata katika siasa na kwa mambo mingi, nilishangaa sana niliposikia mjamaa mmoja akisema kwamba kuna wahalifu wako jela, ati wale wahalifu wengine waliobaki ati wako kwa siasa. Ni Raphael Tuju,
Ndio. Ndio.
chairman wa Jubilee alikuwa anasema hivyo, nikashangaa, na kweli tuna wahalifu, but we have to take action. Yes,
Tuju ni Secretary General wa Jubilee, katibu mkuu.
Kweli kabisa.
Ningependa kuja kwako mhadhiri Daktari Rose Opondo. Profesa Daktari Matiang'i, waziri wa elimu, alikataa katakata masuala ya bridging courses, zile kozi za kwamba unakarabati hapa ili angalau uvuke uende katika ile hatua. Wewe umewahi kukumbana na hali hiyo kwamba kuna mwanafunzi anahitajika kuwa na bridging course, na je una
Ni ukweli kabisa. Nimewahi kufunza katika chuo kikuu cha kibinafsi, yani private universities, na pia sasa mimi ni mhadhiri katika chuo kikuu cha kimataifa, public university.
Sio cha kimataifa, ni cha umma.
Kwa hivyo cha umma, public.
yeah, umma.
So, asante sana.
Kimataifa ni international.
International.
Asante kwa rekebisho hilo.
Lakini sawa sawa, endelea. Ndio.
Na ninaweza kubaini tofauti iliyoko kati ya mifumo miwili hizo.
Aha.
Hii jambo la bridging courses sio jambo mbaya, sababu kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kumfanya mwanafunzi asifanye vizuri sana katika kidato cha nne.
Cha nne.
Na akipewa nafasi ya pili anaweza kujikimu na apate ile Tunaweza kusema ile qualification ya kumwezesha sasa ajiunge na somo la chuo kikuu. Lakini kama vitu vyote katika nchi yetu ya Kenya, unakuta nafasi kama hizo zinapeanwa, lakini kuna baadhi ya institutions ambazo tunaweza kusema zina abuse that opportunity. Kwa hivyo kwa kutaka labda ku please the client na kupata zile hela, wanazifupisha baadhi ya hizo bridging courses. Unakuta kama certificate inafaa iwe labda miezi 6, itafanywa kwa miezi 3 na huyo mwanafunzi ataambiwa amehitimu.
Kwa hiyo ni biashara tu.
Inakuwa biashara.
Inakuwa ni biashara, inakuwa sio lile jambo la kumwezesha huyu mwanafunzi ajiinue kielimu.
Ndio.
So ni hizo abuses ambazo tunasema zilifanya labda washirikadau wengine wakaona hili ni biashara, halimsaidii mwanafunzi na halimsaidii mwajiri yule ako at the other end ya hiyo process.
Ni hapa tu hapa chuoni hapo.
Ni hapo tu.
Aha. Ndiposa basi ndugu Profesa, kabla sijakuja kwako Bwana Tala. Profesa, turudie kwenye hili swala la bridging honorary degrees.
Yeah. Yes.
Katika bodi yako nafikiri unalo jukumu sana la kuangazia kwamba mtu anapotumia honorary degree kujifanya kwamba yeye ana degree alafu anafanya kazi pale je, tutashuhudia hali ambapo mtaondoa hizi honorary degrees mzitoe ili jamaa wabaki tena ama namna gani?
Kwanza inafaa, Frank, ufahamu kwamba katika vyuo vyetu mtu mwenye honorary degree hana nafasi kuwa mhadhiri.
Naam. Ndio.
That's the standing. Honorary degree ni mtu amepewa kwa heshima kwa sababu ya kazi yake alifanya, anajulikana, na hiyo ni heshima. Si ati ya kumwezesha kuwa mhadhiri, kufundisha.
Sasa hii labda ingepewa jina jingine maanake sasa honorary degree.
La, si hivyo. Honorary, si ati amehitimu. Na ajua kwamba katika taifa letu sasa kwa vyuo vyetu vyote, yule mtu anahitimu kuwa mhadhiri ni lazima awe amesoma mpaka kiwango cha shahada ya mwisho, PhD. Akipata PhD ndio sasa anaajiriwa kama lecturer. Kutoka hapa sasa anaanza safari ya kwenda kuwa professor, full professor kama mimi. Na unajua mimi nimesimamia vitivo vya elimu.
Ndio.
Nitoka Kenyatta University nikaja Moi University nikaenda Kenya Methodist University. Kwa hivyo kama dean wa these schools nimeona mengi yale ambayo yanahusika na quality.
Yes.
Kwa hivyo kuna changamoto zaidi vile daktari amesema, for example bridging courses. Najua kuna wakati kuna vyuo vingine vinatumia miezi 6 for bridging.
Ndio.
Mtu anakuja na C minus alafu anafanya course miezi 6 anaingia degree program. That's wrong. Mimi huwa nasema hapa kuna uhalifu unatendeka na watu watatu. Three parties, and we must put a stop to it.
Ehe.
Party ya kwanza kutoka juu, responsibility, chuo, university.
Yes.
Manake if it is parallel, if it is school-based program, wanaangalia pesa. It's an extra income. Kwa hivyo they can overlook many other things to do with the quality. That one we must remove. We must go to the root of it. Mtu wa pili ni mwalimu, mhadhiri. Manake akifundisha parallel, akifundisha school based, anapata extra pay. So naona pia sasa anaangalia maslahi yake hapo na quality inakuwa compromised. Mtu wa tatu, mwanafunzi.
Wanafunzi.
Mwanafunzi amechukua muda mfupi, kwa hivyo anafurahi amepata cheti. You see now those three entities, that's why we are saying when we begin biting, when we begin looking for quality, we will bring all this, harmonize all these things so that tutakuwa na elimu bora, si bora elimu.
Yes. Sio bora elimu.
Bora elimu.
Haya, mambo ni mengi hapa kwa kweli. Ningechukua na muda mwingi tungezungumza na jopo hili, lakini kwa sasa muda umenipa kisogo. Labda tu utoe sekunde 10 peke yake, utoe ushauri wako kwa Wakenya ambao wako na vyeti gushi. Sekunde 10 pekee.
Kwanza hili jambo la vyeti bandia naona linatokana kwa sababu ya ukosefu wa maadili. Tuna Tumekosa kwa wingi lile ninaweza kuita maadili ya kijamii, social values. Kwa hivyo inakuta ninalitaka lile, nitalipata kwa njia moja au lingine. Kama ni jambo ya kupata cheti bandia na iwe liwalo.
Iwe liwalo.
Na hiyo ni kwa upande wa wanafunzi, lakini pia kwa upande wa vyuo, pia kuna vyuo vingine ambazo zina take advantage ya wazazi na wanafunzi. Wanajua hilo kozi halijadhaminiwa na tume ya University Education, ama wanajua hilo university halijasajiliwa kikamilifu, lakini bado wanapatiana vyeti. Kwa hivyo
Asante sana. Sekunde 10 ndugu.
Kwangu mimi nasema ya kwamba kila Mkenya, kila mwanafunzi akuwe na uwezo ya kuweza kujua ya kwamba ni nini anaweza kufanya, aelewe ni nini anaweza kufanya, na hapo ndipo anaweza kufanya uamuzi ambayo haitamsukuma kutafuta kile ambacho hana.
Ndio.
Mimi nalionea.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Ni kipindi cha Dau la Elimu ambapo sasa tunafikia kikomo, ambapo nimekuwa na jopo langu Profesa Wanjala Keri kutoka Kenya National Qualifications Authority, Daktari Rose Opondo ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Moi, ambaye ni mhadhiri wa masuala somo la fasihi andishi kwa lugha ya Kiingereza, bila kumsahau ndugu Lameck Tala ambaye ni mshauri wa masuala ya taaluma hapa na pale, anawashauri vijana namna ya kujipatia taaluma katika nyadhifa mbalimbali. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki hii leo. Basi tumekuwa hapa ndani ya studio na wageni wangu tukiwa tunazungumza kuhusu swala hili la vyeti na elimu. Ndiposa basi wewe ambaye uko na elimu ambayo imepitia vichochoro na njia za mkato, basi chuma chako kimotoni, manake tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka huu 2017 bodi maalum inaundwa ya kuchunguza wale ambao wako na vyeti ambavyo ni ghushi. Kwa hivyo ikiwa uko hapo, basi tahadhari, chukua tahadhari kabla hatari. Jina langu ni Franco Tieno, karibu na kwaheri.